Tumejifunza juu ya faida za haya maombi ya kufunga. Ni kwa nini tuko tunakomboa uchumi lakini tunalazimika kufunga na kuomba? Kwani tu yani hatuwezi tu tukaomba bila kufunga, au hatuwezi kufunga tu bila kuomba, ama hatuwezi tu kutoa sadaka bila kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Lakini imetulazimu kufunga na kuomba kwa sababu kuna vitu vingi haviwezi kuisha maishani mwetu isipokuwa tunaendelea pale. Faida ya tano ya maombi ya kufunga ni kwamba maombi huwa yanainua imani ya mtu. Unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, Mungu huinua imani ndani yako, ama yale maombi yanatengeneza imani yako kukua. Na imani ikiongezeka, chochote kile unachotamani kukifanya kinaweza kufanikiwa. Imani ya kweli inaendaga na matendo. Kama uko kwenye maombi ya kufunga kuinua uchumi, maanake unatakiwa ufanye vitu ambavyo vitasababisha uchumi wako uinuke. Ukisema unafunga unalala nyumbani, kazi haiwezi kukufuata. Ukisema unafunga unalala nyumbani, biashara haiwezi kuinuka. Kama unasema unafunga tu, nikifunga nitakuwa na kibali, ukalala nyumbani, wateja hawezi kukufuata nyumbani. Lazima ufunge, uombe, amini kwenye kile unachokifanya. Nenda sokoni, andaa bidhaa zako, weka pale ili wateja wakija waweze kununua. Vivyo hivyo na wewe ambaye unatamani Mungu akupe kazi, usiombe ukasema nimefunga tena ninafunga siku 5, nimefunga kwa uaminifu, tena ikiwezekana nimefunga na kavu, ukalala nyumbani ukajua kazi itakufuata. Inatakiwa kwenye haya maombi ya kufunga, unafunga na ndani yako unaamini utapokea, na ili upokee vizuri unabeba vyeti vyako, tembea barabarani, peleka CV sehemu zote ambazo unahisi unaweza ukaajiriwa, na ndipo pale ulichokiomba kitaendana na imani yako na matendo yatakupa majibu chanya. Faida ya sita ya maombi ya kufunga na kuomba ni kwamba unapokea kile ambacho umeomba. Kama umefunga na kuomba kwa kumaanisha kile ambacho unatamani Mungu akifanye kwako, basi Mungu atakujibu. Lakini pia Mungu atakutendea. Inategemea tu umeomba kwa kumaanisha. Je, tunaposema funga na kuomba, umefunga na kuomba ama umeshinda na njaa? Faida ya saba ya kufunga na kuomba, ukimwita Bwana, Bwana ataitika. Hivyo wakati ambapo tunafunga na kuomba, tunajenga mahusiano yetu mazuri na Mungu. Na wakati ambapo tunajenga mahusiano yetu mazuri na Mungu, ndipo pale ambapo tukimuita kwenye shida zetu anaweza kutusikia. Tukimuita kwenye magonjwa yetu anaweza kuitika. Tukimuita kwenye familia zetu anaweza kuitika. Tukimuita kwenye kazi zetu anaweza kuitika. Mungu anaitika kwa vitendo. Ataitika kwenye kile ambacho umemuitia. Faida ya nane ni kuruhusu Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, yeye ni msaidizi wa maisha yako. Anakupa ujasiri,